Sasa uncle,
Naam.
sasa unajua mimi nilikuwa niko na maneno kama mawili matatu nataka nikuelezee. Kwa sababu ile time mama alikuwa anasema tubaki na wewe, I think alikuwa anajua kuwa kuna umuhimu. Sawa uncle.
Mkwale, mkwale.
Sasa mimi si nishakuwa mtu mkubwa.
Wewe ni mtu mzima sasa hivi.
Eh.
Kwani ukijiangalia waweza jikuta mtoto.
Eh, mimi ni mtu mzima. Sasa
Sasa hivi mankoli yangu ambaye naweza mwambia ni mtoto mdogo ni huyo.
huyu hapa.
Na jicho lako sasa hivi napaswa muangalie ndugu yako.
Eh. Sawa uncle. Sasa mimi nilikuwa tuko na story kidogo za utu uzima, nilikuwa nataka huyu aondoke ama pia unaweza kuwa kama shahidi.
Sawa, waweza mwambia aende, manake ni mtoto mdogo sana. Mambo mengine hapaswi kujua.
Eh.
Yeah.
Sasa usi uende. Nenda, haina ubaya, haina ubaya. Nenda tu. Sawa ndugu yangu. Sawa. Kaniletea ile juice yangu nimeweka pale kwenye ile fridge eh? Na usionje.
Haya mjomba.
Sasa mjomba, ni hivi bana, mimi kulingana na vile ambavyo nilikuwa nimefanya, nilikuwa naona niweze nipate jiko. Kwa sababu unajua wale watu wa kwetu wanasema mwongo na kira wa mwana, of which inamaanisha kuwa ni mgongo wapita au mtakuwa mtoto hawezi panda tena huku nyuma. Sasa mimi ndo nimeona afadhali nipate jiko mjomba. Sijui kama wasemaje hapa.
Kwa hiyo kwa akili yako ukijiangalia waweza maintain jiko.
Ah, jiko mimi na maintain vizuri sana. Si bora wewe uko na makaa, bora wewe uko na kiberiti unawakisha unaweka vizuri mahali kwenye ambako kuko flat vizuri na maintain jiko bila wasiwasi.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama venye umesema kuwa sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Na mimi ukiniangalia mimi ankoli yako nimeanza maisha kabla wewe hujazaliwa. Umenielewa? Ina maana nyingi sana kusema wataka jiko. Inawezekana umepata mpenzi, wataka kuishi naye kwa nyumba, au akikupikia, ama wataka kujipanga kwa maisha yako mwenyewe binafsi.
Ah. Ah.
Na isitoshe, mimi na ankoli yako, hata ukisema wajipanga kimaisha kivyako, inapaswa usinisahau.
Sasa kwani wale watu wenye ambao wanasema uncle kwa wanataka jiko, huwa sio jiko lile la kupikia.
Hapana.
Ni jiko la vipi?
Jiko kama vile mama yako mzazi umwambie mama, mimi nataka kujipanga kimaisha.
Ngoja naona nampigia. Naona ndo huyo. Naona ashafika. Halo? Ndio niko huku nyuma huku kwenye nyumba yetu nyuma hivi. Ya, njoo huku. Sawa. So uncle ulikuwa unasema jiko ni la nani? Si namwambia niko huku nyuma. Niko huku nyuma huku kwenye nyumba yetu nyuma huku njoo. Ai, ai. Sasa unaona uncle, mimi venye nilikuwa nakwambia kuwa nataka jiko, nimefikia yani na kuna mwanamke ambaye nataka kumuoa.
Yeah.
Achana ile jiko la makaa, si liko kule nyumbani, sio hilo. So kuna mwanamke mwenye ambaye nimempata, ndio mwenye nimemwona yuko vizuri, nataka awe mwanamke wa ndoa.
Ni sawa, mimi siwezi kupinga. Maana ukiangalia wewe ni mjomba wangu na hata mimi mwenyewe nasikia raha ulivyoniambia kuwa umepata mchumba.
Lakini mjomba, wewe una shida moja, mimi nishakugundua. Wewe mjomba, wewe bado unapenda sana wanawake. Endapo nitamleta wewe mke wangu alafu uje udrip drip naye huko ukimchekea chekea ovyo ovyo, mjomba tutakosana. Si unaona huyu hata ndo yaja. Babes, njoo niko hapa.
Salamu alaikum.
Salamu.
Waalaikum salaam.
Jambo mzee. Kaa kaa.
Sasa sikiliza mjomba. Mgeni mwenyewe ndo
Huyu ndo mgeni nani babes?
kama mwenyewe ulivyosema kuwa bado unapenda wanawake, sijui nini. Wewe ukiniangalia kwa maisha yangu sasa ama ukinipigia hesabu na watoto wangapi?
Nani? Wewe?
Yeah.
Ah, wewe. Wewe mimi mambo ya watoto mimi sijali, lakini chenye ambacho mimi najua ni kuwa wewe huotoshekangi na wanawake. Hutoshekangi na wanawake. Na mimi mjomba mimi nakuonya.
Kwanza mama waitwaje?
Mimi naitwa Hamisa.
Waitwa Hamisa.
Sio Mobeto lakini Hamisa Hamisa.
Sawa. Na labda nyumbani kwenu ni
Mjomba umelegeza macho. Mjomba umelegeza macho. Mjomba unajua mimi sipendi mchezo mjomba. Sipendi mchezo, unajua huyu mtoto mimi nimemtoa wapi?
wajua wakati wa mzaa na wakati nikiwa serious and serious.
Ndio maana nilikuwa sitaki kumtambulisha huko. Afadhali ningeenda naye fulani.
Na ilikuwa pia haina haja umlete. Si watambua kuwa mimi napenda wanawake? Mbona umlete na wajua kuwa mimi napenda wanawake?
Nitakuroga sasa nitaenda.
Basi ondoka naye.
Ah, sawa sawa basi mjomba tuendelee. Sasa babes, oh, this is my uncle. So my uncle is one of the ugliest uncles I ever had. Yeah.
Nice to know you.
One of the ugliest.
Look like the ugly one.
Yeah. Na, sasa mjomba umeelewa venye amesema?
Unajua mjomba, ukitaka kumtonesha mwenzako ni ujue mwanzo kidonda kiko pande gani. Huwezi mtonesha kabla hujajua kidonda kiko kwa mguu fulani.
Ndio maanisha nini mjomba? Mtoto ndio yule mtoto.
Mjomba hapo umenichokonoa kwa sababu kwa wajua mimi mjomba wako sikusoma, sikukanyaga hata mlango wa shule. Sasa ukaamua tu ili uniaibishe mbele ya mtu wako.
Wajua uncle kusema kuwa he is one of our ugliest uncles. Kwa namaanisha kama huyu ni uncle mwenye huwa alikuwa anapendwa sana na mama, wanafuatana hivi hivi.
Sio mbaya, ni vizuri.
Ndio uncle. Sasa huyu ndo nataka we mama mamaz, mama watoto, mwenye ambaye tutakuwa tunaanza maisha vizuri, mimi na yeye. Naam.
Sasa mama, basi nenda ndani ukanipikie chai angalau.
Akakupikia chai? Hapo ushakosa. Hiyo ndo sababu ambayo nilikuwa mimi sitaki kumleta huku. That's why ina haja gani vipi kumleta?
Sasa ina haja gani kumleta?
Wewe mwenyewe hapa ni msari wako mchafu hata usafishangi. Hebu twende zetu babe. Afadhali twende kwa auntie. Huo uncle.
Utarudi.
Nitarudi sirudi hapa.
Utarudi, ninakwambia utarudi.